Na tukauinua mlima juu yao hao Mayahudi kwa kufanya agano nao la kufuata Taurati. Na tuliwaambia, liingieni lango la nchi ya Shamu hali ya kuinama kama mnarukuu, wakapinga. Na pia tukawaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taadhima ya Jumamosi. Na tukachukua kwao ahadi iliyo madhubuti kwa mambo haya na mengineyo, wala wasitimize. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Basi tuliwaadhibu kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi zao na kuzikataa kwao hoja za Mwenyezi Mungu na kuua kwao manabii bila ya haki, na kwa kusema kwao kumwambia Nabii Muhammad, nyoyo zetu zimefumbwa, haziwezi kuingia kitu katika hayo wanayoyasema, wala hazikufumbwa, bali Mwenyezi Mungu amezipiga muhuri kwa kufuru zao, kwa hivyo hawaamini ila kidogo tu. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. Na kwa sababu ya kufuru zao na kumsingizia kwao Mariamu uongo mkubwa kuwa akamzaa Nabii Isa kwa kuzini. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliotofautiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua, yani alimuinua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Wa in min ahli alkitabi illa layu'minanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida. Na hakuna yoyote katika watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara, ila humwamini Nabii Isa kwa hakika yake kabla ya kifo cha kila mmoja katika hao. Lakini hakuna faida kumwamini huko wakati huo, naye Masihi siku ya Kiyama atakuwa shahidi juu yao. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. Basi kwa dhulma yao hao Mayahudi tuliwaharamishia vitu vizuri walivyohalalishiwa, na vile vile kwa sababu ya kuzuilia kwao watu wengi na njia ya Mwenyezi Mungu. وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. Na kwa sababu ya kula kwao riba na hali wamekatazwa wasiile, na kadhalika kwa kula kwao mali za watu kwa batili, basi tumewaandalia makafiri nao ndio wao adhabu iumizayo. Lakini الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك Wama unzila min qablika walmuqimina as-salata walmu'tuna az-zakata walmu'minuna billahi wal yawmil akhir ulaika sanu'tihim ajran 'azima. Lakini wale waliozama sawa sawa katika elimu miongoni mwao, hawa waliopewa kitabu na Waislamu ambao wote hao wanaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, na wale wanaodumisha swala na wanaotoa zaka na wanaomwamini Mwenyezi Mungu wakafuata amri zake wakajiepusha na makatazo yake, na wanaamini siku ya mwisho wakaitengenezea amali njema, hao tutawapa malipo makubwa. Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'dihi وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Tumekuletea wahi kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine baada yake, na kama tulivyowapelekea Ibrahim na Ismail na Ishaka na Yakub na kizazi chake, na kama tulivyowapelekea Isa na Ayubu na Yunus na Harun na Suleimani na Daudi tukampa Zaburi. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. Na tuliwapelekea wahi mitume tuliokuhadithia habari zao zamani na mtume ambao hatukukuhadithia habari zao, na Mwenyezi Mungu akamsemeza Musa. Rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima.
Wash your pocket.
Hao ni mitume waliotoa habari nzuri kwa watu wema, wakawaonya wabaya, ili watu wasiwe na hoja ya Mwenyezi Mungu baada ya kuletwa hawa mitume. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Nani?
Lakini Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi wal malaikatu yashhadun wakafa billahi shahida.
Ndo maharage haya. Hey. Kanye.
Lakini Mwenyezi Mungu anayashuhudia aliyokuteremshia kuwa ni haki, ameyateremsha kwa elimu yake, na malaika pia wanashuhudia, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dhallu dhalalan ba'ida.
Ile maharage ya mbili.
Hakika wale waliokufuru na kuzuilia watu njia ya Mwenyezi Mungu bila shaka wamepotea upotevu ulio mbali na haki.
Business.
Innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Hakika wale waliokufuru na kudhulumu haitakuwa kwa Mwenyezi Mungu kuwasamehe wala kuwaongoza njia.
Eka nitizame chips. Tizame chips. Kuna kaka moja pale kanitizame chips.
Illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana dhalika ala Allahi yasira. Isipokuwa njia ya Jahannam, humu watakaa daima milele, na hayo ni rahisi kwa Mwenyezi Mungu. Ya ayuha nnasu qad jaakumur rasulu bilhaqqi min rabbikum faaminu khayran lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fi as-samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Enyi watu, Mtume amewafikia kwa haki kutoka kwa Mola wenu, basi aminini, itakuwa bora kwenu.